Hii ni taarifa ya habari kutoka Wasafi FM. Miongoni mwa habari tulizo nazo ni pamoja na naibu katibu mkuu Wizara ya Katiba na Sheria Amon Mpanju amesema serikali imekuwa ikithamini mchango wa asasi za kiraia na kuheshimu haki za binadamu. Kilio cha muda mrefu cha walimu ikiwemo cha kutopandishwa madaraja na wengine kudai malimbikizo ya madeni kwa serikali hatimaye kimewasilishwa kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Na katika habari za mataifa mbalimbali, ripoti iliyotolewa na jopo huru la uchunguzi imebaini kuwa katika kipindi cha miaka 70 iliyopita karibu watoto 330,000 wamefanyiwa ukatili wa kingono katika makanisa Katoliki na taasisi nyingine za kanisa hilo nchini Ufaransa. Habari kamili. Mimi ni David Rekiza Runyagira. Tunaanza na habari za kitaifa. Dar es Salaam. Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Katiba na Sheria Amon Mpanju amesema serikali imekuwa ikithamini mchango wa asasi za kiraia na kuheshimu haki za binadamu, ambapo kwa miaka 4 iliyopita mashirika hayo yametoa jumla ya mapendekezo 227 na kati ya hayo 133 ndiyo yamekubaliwa na serikali, huku mengine yamekataliwa kwa sababu yalikuwa kinyume na sheria na desturi za nchi. Dr. Mpanju amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa mkutano wa mapitio ya hali ya haki za binadamu ambao umeandaliwa na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC uliokutanisha wadau mbalimbali wa maendeleo. Aidha, mratibu wa THRDC Onesmo Olengurumwa amesema ripoti yao inaonyesha kuwa katika kipindi cha miaka 4 kuanzia 2017 hadi 2020 kumekuwa na ukiukwaji wa haki za binadamu licha ya serikali kukubali baadhi ya mapendekezo yaliyotolewa na watetezi wa haki za binadamu. Geita. Baada ya kuwepo kwa malalamiko ya muda mrefu kutoka kwenye kada ya walimu yakiwemo ya kutopandishwa madaraja na mengine kudai malimbikizo ya madeni kwa serikali, hatimaye malalamiko hayo yameshawasilishwa kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Hayo yamebainishwa na katibu mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania CWT Deus Seif wakati wa hafla ya maadhimisho ya siku ya walimu duniani iliyofanyika kimkoa wilaya ya Bukombe mkoani Geita, mgeni rasmi akiwa ni waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo. Akizungumza kwa niaba ya mgeni rasmi mkuu wa mkoa wa Geita Rosemary Senyamule, amesema serikali itaendelea kuboresha miundombinu ya elimu nchini, huku akiwaomba wakurugenzi wa halmashauri zote mkoani humo kuhakikisha kuwa wanawatikia kupandishwa madaraja taarifa zao ziwe zimefika kwa wakati wizarani ili waweze kupata haki yao mapema.
Lakini limesemwa sana swala la madaraja. Haya madaraja ambayo watu walipanda wengine wakapata matatizo ya kurudishiwa barua na vitu vingine. Niwahakikishieni jambo hili nimelichukua na mimi mwenyewe nitaongea na waziri husika ili liweze kujua linashughulikiwaje. Niendelee kutoa wito kwa maafisa utumishi na wale wanaohusika na upandishaji wa madaraja ya walimu. Najua kuna wakati serikali imelaumiwa, lakini ukija kufuatilia wizarani unakuta taarifa za mtumishi au za mwalimu hazijapelekwa kwa usahihi. Zisipopelekwa wizarani kwa usahihi, manake huyo mtu hatashughulikiwa. Kwa wale wa idara ambayo wanahusika kupandisha madaraja ya walimu, serikali yenyewe iko tayari sasa hivi, haitaki kuendelea kulimbikiza tena.
Naye mbunge wa jimbo la Bukombe na waziri wa nishati na madini Doto Biteko amewaomba walimu walioko katika jimbo lake kufanya kazi kwa weledi, kwani jamii inawategemea walimu katika ngazi zote. Dar es Salaam. Wakati Tanzania ikijiandaa kuungana na mataifa mengine kuadhimisha siku ya kimataifa ya mtoto wa kike duniani ifikapo Oktoba 11 mwaka huu, takwimu za ulimwengu zinaonyesha kuwa takriban watoto milioni 150 wanatumikishwa kwenye ajira mbalimbali. Takwimu hizo zimetolewa jijini Dar es Salaam na muungano wa mashirika 40 yasiyo ya kiserikali ambayo yanapinga utumikishwaji wa kazi haramu kwa watoto. Mratibu wa kitaifa wa muungano huo Consolata Pembe Akizungumza wakati wa uzinduzi wa wiki kazi kuelekea siku ya kimataifa ya mtoto wa kike itakayofanyika Kibiti Pwani, amesema kuwa Tanzania ajira hizo haramu kwa watoto zimekithiri na hasa kwenye sekta ya kilimo na katika migodi. Mwaka huu siku ya kimataifa ya mtoto wa kike inafanyika kwa uratibu wa serikali, taasisi ya Jakaya Kikwete pamoja na Tanzania Coalition Against Child Labor. Pemba. Wafadhili wanaofadhili miradi ya maendeleo katika mikoa ya Kaskazini Pemba wametakiwa kuwasiliana na wizara husika kwa ajili ya kupata maelekezo na ushauri wa kitaalamu kabla ya kuanza utekelezaji wa mradi ili waweze kutekeleza kwa ubora na kiwango kinachotakiwa. Mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, Salama Mbaruku Hatibu, ametoa rai hiyo baada ya kutembelea ujenzi wa madarasa ya shule ya msingi Ukweju unaotekelezwa na taasisi ya Nyota Foundation. Amesema miradi yote ambayo inatekelezwa na wafadhili hao katika mkoa huo ni lazima wizara husika ishirikishwe, hali ambayo itaweza kuongeza ubora wake. Kufuatia maelekezo hayo, afisa mdhamini Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Pemba, Mohamed Nasoro Salim, naye amewaagiza waandishi wa wizara hiyo kutoa ripoti juu ya miradi ya elimu katika mkoa huo.
Uipeleke kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa zile suggestion zote kuanzia miradi yote tunayopita na tunayokwenda, lazima tumueleze kwa maelekezo yake. Tumechukua hatua 1 2 3. Nia na madhumuni ni kufikia kwenye value for money, lakini kupata matokeo yaliyo bora.
Mwakilishi wa taasisi ya Nyota Foundation Alawi Said amesema vifaa wanavyotumia ni vya ndani ya nchi, huku mwakilishi wa jimbo la Gando Mariam Tami Juma amesema kuwa ujenzi huo unafanyika baada ya kushauriana na makundi.
Kuna mambo mawili, ubora wa fundi na ubora wa kile kitu ambacho tunakitumia. Sasa sisi tunaamini kila kilicho nchini kwa kukitumia, kama kishapewa idhini tukitumia.
Tulishauriana kutokana na ile hali ilionekana pale. Mafundi walikubali kuwezeka, lakini watafanya ukarabati mkubwa ili kuhakikisha yale mabanda yetu yako katika kiwango kizuri.
Dar es Salaam. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linawashikilia watu 27 kwa tuhuma za kujihusisha na vitendo vya wizi mara baada ya ajali ya malori mawili yaliyotokea katika eneo la Mbagala Mission Oktoba 4 na Oktoba 5, 2021. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Muliro Jumanne Muliro amesema watu hao wamekamatwa katika ajali mbili ambazo kwanza ilitokea Oktoba 4, 2021 majira ya saa 4:30 asubuhi katika eneo la Mbagala Mission ilohusisha lori lenye namba za usajili T 164 DKC aina ya Holz na tela lake namba za usajili T 342 DJZ likiwa limebeba mifuko ya saruji lililopata ajali na kutumbukia katika mtaro kutokana na tairi kupasuka. Aidha, Oktoba 5 majira ya saa 6 usiku katika eneo la Mbagala Mission, lori lingine lenye namba za usajili T 705 AUE lililokuwa na tela lenye namba za usajili T 911 ATR likiendeshwa na Mohedin Hussein mwenye umri wa miaka 39 mkaazi wa Morogoro lilitokea Mbagala kuelekea mjini likiwa limebeba zaidi ya mifuko 700 ya saruji, nalo lilipata ajali. Kamanda Muliro anasema kuwa polisi wamefanikiwa kufika katika eneo la tukio mapema na kuwakuta watu 27 wakiwa wanaiba saruji na kuipakia katika pikipiki na bajaji. Watu wote hao waliokamatwa wamekutwa na jumla ya mifuko 368 ikiwemo 10 iliyokutwa kwenye nyumba za watu. Unaendelea kusikiliza habari kutoka hapa Wasafi FM na sasa ni habari za mataifa mbalimbali. Paris. Ripoti iliyotolewa na jopo huru la uchunguzi limebaini kuwa katika kipindi cha miaka 70 iliyopita karibu watoto 330,000 wamefanyiwa ukatili wa kingono katika makanisa Katoliki na taasisi nyingine za kanisa hilo nchini Ufaransa. Kiongozi wa kamisheni huru ya uchunguzi dhidi ya matukio hayo ndani ya kanisa Katoliki nchini Ufaransa, Jean-Marc Sauve, Jumanne ameiambia televisheni ya CNN kwamba makasisi, mapadri na maaskofu na maafisa wengine wa taasisi hiyo ya kidini wamedhalilisha kingono maelfu ya watoto katika kipindi cha miongo 7 iliyopita. Matokeo ya uchunguzi wa kamisheni hiyo yameonyesha kwamba inakadiriwa kwamba watoto 216,000 wamedhalilishwa kingono katika nusu karne ya 20 hadi kufikia mwaka 2020.
Ripoti hiyo imesema idadi ya wahanga hao imefikia karibu 330,000 na kujumlishwa na wale waliofanyiwa ukatili wa kingono na maafisa wasiokuwa makasisi na maaskofu kama vile walimu wa shule za Kikatoliki. Kabul. Mjumbe maalum wa Uingereza Simon Grass amefanya mazungumzo na viongozi wa juu wa serikali mpya Afghanistan mjini Kabul nchini Afghanistan, kwa mujibu wa vyanzo vya uhakika kutoka serikali zote mbili. Simon Grass alipewa jukumu la kuiwakilisha Uingereza katika suala la Afghanistan. Amekutana na manaibu mawaziri wakuu Abdul Khan Barkad pamoja na Abdul Salim Hanafi na kusema Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Uingereza. Viongozi hao wamejadili jinsi Uingereza inavyoweza kuisaidia Afghanistan kwenye janga kubwa la kibinadamu ambalo linanyemelea ugaidi na haja ya kuwaruhusu wanaotaka kuhama nchi hiyo. Msemaji wa serikali ya Uingereza anasema kwamba walijadili pia namna ya makundi ya wachache yanavyotendewa na haki za wanawake na wasichana. Na naibu mwakilishi wa kudumu wa Urusi katika Umoja wa Mataifa anasema kuwa shirika la Umoja wa Mataifa la kuzuia matumizi ya silaha za kemikali inaelekea kuwa na uwezo wa kisasa unaotumiwa na nchi za Magharibi kwa ajili ya kuzinyanyasa nchi zingine. Dmitry Polyanskiy ameambia kikao cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba nchi za Magharibi zinalitumia shirika hilo kama wenzo wa kisiasa wa kulipiza kisasi dhidi ya Syria na kunyanyasa viongozi wa nchi hiyo. Mwisho wa taarifa ya habari kutoka Wasafi FM. Saa 6 kamili na saa 12 jioni tutasomewa taarifa nyingine ya habari. Mimi ni David Ruikiza Rwenyagira, nikutakie asubuhi njema.